Teen Award winners.
Runinga ya Citizen imedhihirisha ubabe wake nchini kwa kuzoa mataji 6 katika hafla ya Kalasha inayolenga kukuza talanta za waigizaji chipukizi na vituo vya habari.
On behalf of Citizen TV, we'd like to say thank you, Kenya Film Commission, for honoring authenticity and real talent. And we thank you very much, and we keep on doing what we do best. Citizen TV, that's how we do it. Thank you so much.
Aidha, runinga hii ilituzwa kwa kuwa na vipindi vingi vya humu nchini. Kipindi cha Shamba Shape Up kinachoshughulika na masuala ya ukulima kilitoa mataji mawili. Polisi wa trafiki wakishirikiana na mamlaka ya usalama wa usafiri nchini wamewakamata madereva 7 waliokuwa wakiendesha magari wakiwa walevi katika barabara ya Narok kuelekea Bomet. Aidha, kulizuka vuta ni kuvute baina ya polisi na madereva hao, huku wengine wakiamua mguu ni ponye.
Because education here at Mount Kenya.
Kwingineko, chuo kikuu cha Mount Kenya jana kiliandaa hafla ya kuhitimu masomo kwa zaidi ya mahafala 5,000 mjini Thika. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo waliwataka mahafala hao kuanzisha miradi tofauti ya kujitegemea wanapoanza safari nyingine katika maisha yao. Wakazi katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini wameombwa kuwa waangalifu zaidi baada ya kikundi cha wezi wanaodaiwa kujifanya maafisa wa polisi kuwatatiza. Inasemekana kuwa wezi hao wamekuwa wakiwapora raia na hata kuwateka nyara. Hata hivyo, mkuu wa polisi wa Starehe Benjamin Baraza amewahakikisha usalama wakazi wa eneo hilo. Hatimaye, katika juhudi za kuhakikisha kuwa wakazi wa kaunti ya Narok wanapata maji safi, Wizara ya Maji na Mazingira imefungua miradi ya pampu 3 za maji katika eneo hilo.
Hii ni phase 1. Nimejulisha ENZA waendelee kutengeneza damu zingine 4.
Miradi hiyo iliyofadhiliwa na shirika la mamlaka ya maendeleo ya Ewaso Nyiro inalenga kusaidia wakazi wa kaunti hiyo kuimarisha ukulima ili kuongeza mapato yao. Evans Murei, Citizen Weekend.